Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Kwanza pole, naona leo umependeza kweli kweli.
Asante.
Mama, tunajua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatimiza mwaka mmoja kwenye uongozi wake. Kwanza una lipi ambalo unaweza kumwambia Mama Samia?
Kwa kusema kweli nampongeza sana, na mimi sina wasiwasi na uwajibikaji wake kwa sababu nimeanza naye kazi muda mrefu tangu yeye kijana mpaka leo katika nyadhifa mbalimbali mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo sina shaka na uongozi wake, sina tabu naye.
Okay. Lipi ambalo unaweza kumwambia mama kwenye siku yake hii ya kumaliza mwaka mmoja kwenye utendaji wake wa kazi?
Nachomwambia azidi kufanya bidii zaidi, na hasa bidii ambayo mimi naipigia kampeni zaidi ni watoto, elimu zaidi ndio mimi naiombea zaidi, iwe na nguvu zaidi, kwa sababu kumrithisha mtoto nyumba nini au tukawarithisha mji mzuri, kama elimu hawana hawataufaidi mji wao. Kwa hiyo elimu mbele naipigia nani mbiu zaidi, hasa shule za serikali, elimu hiyo ya juu zaidi, na watoto wanasoma sana mpaka wanakuwa wazee. Kwa nini mwaka mzima mtu aweko darasa moja? Kwani tusifanye utaratibu wa wenzetu wa nje wanasoma mihula mpaka miezi 6, alafu ili watoto waweze kumaliza mapema, akili zao zikiwa bado ziko katika kujenga taifa hili kabla hawajashika mambo mengine zaidi.
Okay.
Wanaacha shule watoto, wanaacha vyuo cha kwa wazee.
Okay.
Lakini elimu pia iko, tukiona tunaona wenzetu wa private elimu yao iko juu zaidi, sisi wetu wa shule za serikali
Tumeishi hapa.
Ndio.
elimu iko chini.
Ndio.
Kwa hiyo hata sisi tulikuwa hatuna kitu, tunajinyima, hatujengi, hatuli vizuri kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu.
Mimi nafikiri nimkaribishe Solo Mwamba, au sio? Solo njoo kiamsha bwana.
Watoto wetu wapate kusoma vizuri. Tunatafuta shule za private kwa nguvu, watoto wetu wapate kusoma vizuri. Kwa hiyo elimu aitilie nguvu zaidi, kwa sababu hakuna jambo lolote zaidi ya elimu. Lakini vile vile na bima, wananchi wengi wanapata tabu ya afya kwa sababu ya bima. Na nakumbuka kabla marehemu Magufuli hajafariki alisema hili swala la bima kwa wananchi wote wanatakiwa kuwa na bima. Naona na mama naye analiendeleza. Kwa namuomba mama, kwa sababu watu inafika wakati mtu anakufa maiti hawezi kuitoa hospitali kutokana na uwezo hana. Na watu wengi wanaumwa sasa hivi wanafariki, hawana uwezo wa kwenda hospitali, pesa hawana. Tunaishia wana uwezo wa kuomba kwenye maisha, tunachangiana, lakini kama tutakuwa na bima wananchi itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Sawa. Na mama, kumekuwa na swala la uteuzi wa wasemaji kwa upande wa wasanii. Imekuwa ni jambo ambalo watu wengi wakilizungumza, wengine wakilipinga na wengine wakilikubali. Kwa upande wako hili unalizungumziaje mama? Uteuzi wa Zuchu Nyerere kama msemaji wa wasanii.
Mimi kusema ukweli siko upande wote, anayechaguliwa yoyote ndio huyo huyo, kwa sababu utekelezaji wa mtu utamuona kwa kwanza kishaanza kufanya ile kazi ndio utaona kama anaweza au hawezi. Lakini yeyote anochaguliwa, watakaye kuwa wenzangu wanamuona anafaa, wengi wape,
Mama, turudi nyuma kidogo. Mahaba Ndindindi, moja kati ya show ambayo ilifanya vizuri sana ya mwanao Zuchu, na uliandika ukurasa mrefu sana kabla ya show, na watu wakadhani siku hiyo Zuchu anakwenda kuvishwa pete. Kwa nini mama uliandika vile, ama ndo ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo?
kwa sababu ile Zuhura ilikuwa kama ndo show yake ya kwanza ambayo baada ya kutambulishwa, ile ilikuwa ndo show yake ya kwanza kubwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu, kumsikia kwenye maista, anafanya show za kawaida kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo. Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi.
Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mama unalifahamu hili kwamba Diamond Platnumz ni mkwe wako mtarajiwa?
Nani mwenyewe yuko hai? Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai. Watafuteni waulizeni. Mimi sijui, mimi namjua mtu alokuja leta mahari akaoa ndo namjua. Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana siwezi kuyajua.
Na ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, mama utaridhia?
Kwa Diamond mwanamume mwanamke?
Mwanaume.
Sasa kuna tatizo gani?
Lakini watu wanasema
Na mwanamume mwingine yoyote hapa akitokezea kumuoa Zuchu, madamu mwenyewe anampenda, mimi najali furaha yake, ataoa.
Kwa hiyo mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua unampa mke kabisa.
Madamu mwanamume aje yoyote. Madamu mwanamume aje tu yoyote.
Sawa, neno moja kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano, hawana mahusiano. Ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza?
Mimi sina haja ya kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake na kila mtu anasema na moyo wake. Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana.
Kwa hiyo uko radhi sasa mama
Radhi ya nini?
ya Zuchu aolewe na Diamond?
Zuchu aolewe na yoyote. Madamu Diamond mwanamume kama anataka kumuoa muoe, na mwingine mwanamume kama yupo atakayempenda atamuoa.
Shukrani sana mama. Uliandika vile ama ndo ulitembelea upepo na kiki ambayo ipo?
Kwa sababu ile Zuhura ilikuwa kama ndo show yake ya kwanza ambayo baada ya kutambulishwa ile ilikuwa ndo show yake ya kwanza kubwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandika vile, kwa sababu alikuwa anaimba tu, ukimsikia kwenye mainsta anafanya show za kawaida, kama ile ndio ilikuwa show yake ya mwanzo. Ndio maana mimi nikamtakia heri kwa hatua nyingine anayokwenda, hatua ya kuwa star zaidi.
Sasa hivi Zuchu anahusishwa sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Ukiwa kama mama unalifahamu hili kwamba Diamond Platnumz ni mkwe wako mtarajiwa?
Nani mwenyewe yuko hai? Zuchu yuko hai, Diamond yuko hai. Watafuteni waulizeni. Mimi sijui, mimi namjua mtu alokuja leta mahari akaoa ndo namjua. Mimi mambo mengine sijui, mambo yao vijana siwezi kuyajua.
Na ikitokea Diamond anataka kumuoa Zuchu, mama utaridhia?
Kwa Diamond mwanamume mwanamke?
Mwanaume.
Sasa kuna tatizo gani?
Lakini watu wanasema
Na mwanamume mwingine yoyote hapa akitokezea kumuoa Zuchu, madamu mwenyewe anampenda, mimi najali furaha yake, ataoa.
kwa hiyo mama tayari umeridhia kama Diamond anasema analeta barua unampa mke kabisa.
Madamu mwanamume aje yoyote. Madamu mwanamume aje tu yoyote.
Sawa, neno moja kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi maneno yamekuwa mengi, wana mahusiano, hawana mahusiano. Ukiwa kama mama, lipi ambalo unaweza kulizungumza?
Mimi sina haja ya kuambia chochote. Wao watu wazima, kila mtu ana akili yake na kila mtu anasema na moyo wake. Siwezi kuchukua moyo wangu nikawasemea wao, hapana.
Kwa hiyo uko radhi sasa mama
Radhi ya nini?
ya Zuchu aolewe na Diamond?
Zuchu aolewe na yoyote. Madamu Diamond mwanamume kama anataka kumuoa muoe, na mwingine mwanamume kama yupo atakayempenda atamuoa.